Hip Hop Lifestyle only on Radio PK International Online.
Coming in hot and real, Hip Hop Haijafa with Saigon, only in Radio PK International Online. This is not just a show, it's a revolution. Hosted by none other than the legendary Saigon,
One of the regional architects of Tanzanian hip hop.
Usisahau kuwa Hip Hop Haijafa. We are here to educate, awaken, and reconnect the new generation to the real essence of hip hop in Bongo. Wanasema hip hop imekufa, hawajui historia yake. This is a story that goes back to the roots, honoring the real pioneers of hip hop and decoding the true meaning of hip hop. Na pia kuonyesha utofauti wa new generation rap na old generation rap. You only get this type of vibe on one place, Radio PK International Online. Usikose.
Yo, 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 bwana da. Oi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Greetings everybody who watching the clip. Amani ya mwenye amani iwe nanyi wapenzi watazamaji wa clip hii ambao unaitazama. Naitwa Saigon bwana da, legendary. No say na ajib sana, ndio pindi na pindi letu linahusiana na the most inspiring figure. Yani nani ambaye ameinspire watu sana katika ulimwengu huu? Wapo watu tofauti wameinspire, unajua, kutokana na yale waliyofanya kwenye historia, kwenye tarehe. So sasa hivi tutapita katika sehemu tofauti tofauti kupitia kipindi hichi. Wengi wanatufahamu na wanatukumbuka kwenye harakati za hip hop. So what's hip hop? Hip hop ni nini? Kwa sababu hapa kwetu Tanganyika na Zanzibar, Tanzania, we say this right. Hip hop ni intelligent movement, ni ile movement, ni zile harakati za kiakili katika kujikwamua. Tunarudia tena kujikwamua, kifikra, kiakili, kwa ajili ya maendeleo na utamaduni, kiuchumi na mfano wake. You know what I'm saying? So we got hip hoppers here, tuna ma MCs hapa Tanzania, you know what I'm saying? Tuna ma producers, tuna DJs, graffiti artists, tuna wanaharakati tofauti, kuna watu wanafanya videos. Now right now we're talking about Generation Z, right? Now Saigon, me. See, I said, you see, last generation we rock, this generation we rock, next generation will rock, till Generation Z will still rock. Meaning, yani kizazi kilichopita si tuliwachengua. Na say kizazi hichi tunawachengua, kizazi kijacho tutawachengua inshallah, na kizazi Generation Z tutawachengua. You know why? Because we got the skill, we got the passion. Passion lasts forever. Yani mahaba kwa ajili ya tunachokifanya daima. Tunafanya sio kwa sababu labda tulipwe kiasi kadhaa, japo tunataka kulipwa. Na sisi tulifanya mapinduzi yapi? Unajua kwa nini sasa hivi watu wanalipwa wasanii hawa, wanachukua hela, wanafanya mikataba tofauti tofauti, wanasafiri nchi za nje? Si ndio tulianzisha kwanza kwenda mikoani. Yani story hii utakuja kuijua. Watu hawajui historia, hawajui wakongwe nani wamejenga barabara hii, wamekarabati mpaka fani hii kufikia hapa. Lazima tuzungumze hivyo, lazima ifahamike, kwa sababu wapo wengi hawana adabu, wanazungumza uongo uongo. If you don't know where you're coming from, you don't know where you're going. You see, I'm telling my fellow Tanzanians, man, you know what I'm saying? A lot of people don't know their history. The fact, the truth about hip hop, where it came from, where it's at, where it's supposed to be going, and what was the goal. Hii nini ilikuwa nia yetu tulipokuwa tunaanza? Yani kama tulikuwa tuna rap, tumeanzisha groups, nini ilikuwa nia yetu? Kusudio lilikuwa lipi? So tutaona kusudio letu lilikuwa lipi, tumepitia yapi, tumefikia wapi? Je, katika kwenda tumeenda tumekuwa sawa au wengine wamesnitch? Kwa sababu unajua katika maisha mnasikia kwenye hip hop kuna watu wamesnitch, si mambo haya haya, unasikia tantalila, zerere, zeze, zon, nyonzo nyonzo, mambo mengi tunasikia. Unajua kwa nini unakuta harakati fulani zinasimama? Labda mfano, kwa nini watu fulani hatuoni kwenye shows fulani, watu fulani mbona hawatoi tracks fulani? Kwa nini watu ma MC wakali wanaweza kuperform kwenye majukwaa na kwenda kurekodi na kuzunguka ulimwenguni kwenye sehemu tofauti, kupata matangazo, kupata dili tofauti tofauti, kwa nini hawapati? Na unakuta kuna watu wa nafasi, wenye nafasi wamebeba ile nembo, wamefika kwenye nafasi hizo kupitia hip hop. Umeelewa? So hip hop tumewabeba wengi, wamefika kwenye nafasi tofauti, wengine wamekuwa mpaka viongozi, unajua, katika nafasi za serikali, lakini asili yao, the foundation was hip hop. You see, hip hop, a lot of people grew up in this hip hop Movement, in the culture. We used to love each other, man. It was all about love. You know what I'm saying? We used to be brothers and sisters. We used to support each other, man. It was love. You know what I'm saying? But after money came in, people started snitching, man. It's a shame. Right here in Tanzania, we got a list of snitches. Trust me, man. You know I'm saying this because a lot of people be complaining. Watu wengi sana wanalalamika, wananiletea malalamiko. SAIGON, yo, what's going on, man? Vipi, mbona huleti, rudishe hip hop, rudishe hip hop. Naambia, yo man, kwani hip hop imeenda wapi? Oh, watu ndaambia, yo, watu kibao wanafanya harakati hapa hizo, wanatoa tracks, wanafanya kadha wa kadha, you know what I'm saying? Lakini hizo kadha wa kadha kumbe hazikidhi hizo haja, ndivyo ninavyoambiwa. So I had to come back. So people was complaining that the SAIGON got to come back with these people. When SAIGON comes, I to defend the hip hop community here in Tanzania and worldwide. Because SAIGON ka record, kavunja record. No shame. Like, subhanallah. Ajib sana. Ajib sana. Somebody out there say, Ajib sana. Oh, hey, brother.
Ajib sana, yo. Ajib sana. It is what it is, man.
That's my people, man. It is what it is. If not, then it isn't, man. You know what I'm saying? So, yeah. So, you know what I'm saying? You here, you in the right spot right here, you know what I'm saying? Uko hapa, hii ndio sehemu ya kuhang na kuchill, you know what I'm saying? Unapata information, unapata kujifunza mengi ambayo darasani pengine unaweza ukachukua muda mrefu, au labda mwalimu anavyokufundisha, anavyokufikishia, au labda mfikishaji anayekufikishia labda kufikishii vile ambavyo wewe unaipokea ukasema yes, hii nimeelewa. Kwa sababu unajua kuna mambo mengi tunataka tuyajue, tuelekezane, unajua, kwa sababu binadamu anapokuwa maisha haya tunahitajiana. Katika kuhitajiana, unajua ni ile huyu anaweza hichi na huyu anaweza hichi, kwa katika huyu kuweza hichi na huyu kuweza hichi, tunaunga nguvu, tunaisongesha. Umeona bwana? Yeah, you see Tanganyika na Zanzibar tumeungana tukaita Tanzania. That's why diplomats mwaka 95 SAIGON alikuja na idea, no saying Tanzania. Jamaa aliniambia mtu mmoja, mtu mzima, respect. Yo man, andika track kuhusu Sinza, kuhusu jamii yako. Nikasema come on man, nikaona uvivu, but you know what, nikafikia baada ya kuandika Sinza peke yake, nikasema niandike kwa ujumla Tanzania. So nikawafuata Philip Dog, you know what I'm saying, Dr. Phil, ambaye sasa hivi yupo Vancouver, Canada. Yo, Dr. Phil, man, people just asking what going on with the diplomats. Watu wanauliza diplomats vipi? Maswali mengi nayo kwa kujibu na kwa mtihani. All right, so I went to Dr. Phil, Chris Master was there. We came up with the idea kwamba yo tuandike track Tanzania. So we came up with the Tanzania track, you know what I'm saying? Tukaonyesha mfano kwamba jinsi Tanganyika na Zanzibar walivyoungana, tulivyoungana, Afrika inatakiwa iungane. We heard Bob Marley saying Africa unite. Unite for the benefit of our own people. So Tanganyika and Zanzibar, we shown the example. Tukuonyesha mfano kwamba tumeungana. So I hope Africa is going to unite. Because you see, you can see even Ibrahim Traore, he telling our people to unite. That's why I hear people telling me, yo, you related to Ibrahim Traore? I'm like, yeah. We all say La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. We all got two gloves like this, man. I got fatigue gloves in my hand. You know what I'm saying? Bandana here. You know why? Because jamaa wananiuliza, mbona sasa unafunga mikono miwili, unapigana, wewe ni boxer, wewe unapigana martial arts, unajua nini? I mean, yeah, you know what I'm saying? Yeah. Navaa hivi kwa sababu napigana na sheitani kila siku, kila saa. Unabidi ukae na udhu kila saa, kila hatua dua. Unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, you know what I'm saying? Yo, this is the spot to be, man. Kuna vitu vingi utajifunza hapa, kuna track utasikia, utavibe, you know what I'm saying? This spot right here, this joint right here, this show right here, this program right here, you know what I'm saying? This is what you got right here, it's the bomb. This is what you're supposed to be, you know what I'm saying? Gain, you're supposed to be gain, what's the word I'm looking for? Can somebody throw the word? Hey, yo, what's the word I'm looking for?
You're looking for the World Radio Peak International Online, yo.
Oh yeah, Radio Peak International. I nimechapia, man.
Yeah.
I'm known kwa kuchapia. Check this out. Jamaicans walinielekeza, waliniambia, walinikumbusha, waliamsha hisia kusema, yo SAIGON, we make a sport, we turn a sport into a style.
Wow.
Yaani unaparibu, una nani, ndio SAIGON, ndio maana akaja pale, hamna kudondoka hata ukijikwaa kwenye Let's Unite. You see what I'm saying? Hata ukijikwaa usidondoke, you know what I'm saying? So that's how they created scratch. Jamaa alikosea DJ Theodori, Wizard Theodori, right? Alikosea kuvuta ile record, then ikasikia zzz.
Then he gonna, akaona, yo man, this sounds nice. So he started moving back and forth. He started playing with that. Akaanza kuchezea ile pale, akaanza kula zubu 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 zubu. You know what I'm saying? Scratches zikaanza huko, stories nyingi, you know what I'm saying? Bwana, stay tuned. Hii ndio sehemu ya kuwepo habari ya mjini, wajanja wa mjini, wadada wa mjini, wote unajua ni ile pande zote unaambiwa Dar es Salaam, mikoa yote Tanzania, East Africa, everybody stay tuned, man. Everybody's tuning, everybody's tuning. Yeah. Hey, what up?
Yeah.
Yo, we about to bounce here, and I'm gonna blaze you with the new drone from Saigon, Tanzania, and another drone from Saigon. Acha Romba, what up? Oh.
Tusiwe na roho mbaya.
Yeah, that's what's up. You know what I'm saying?
Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi sote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Bouncing and jamming, accelerating, celebrate, moving and grooving, improving and glowing and flowing, sharing and scaring, gawana na wana, lawama za bwana, achana na nasa, kumbuka kiama, achana bomba, MC watakutana mbaya, haina mbambamba, twende sambamba, tumeojana vizuri, useni zidi sanda, tumia mali vizuri, kabla kufilisika, afya zingatia kabla ya maradhi kufedhesha, kunafasika kabla ya kushughulika, kabla mauti yako kufike yanahitajika. Maandalizi, get ready and stay intelligently. Dilly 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 daddy little SAIGON rocks the party, but I oh I kick a flow. Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi sote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Tucheke wote, tufurahi wote, tukirimiane sote. Tuache roho mbaya. Dab and the dab and the dab and the da. No say, what is wrong? Paco Motisi, Saigon, Sinzo Kalinye Kalinye, Nondon, Ebata, Sura na roho mbaya, Sura choyo, tupendane, tukirimiane. No say, that's the deal, that's what's up. Life